Halmashauri hii ilipofika tarehe 13 mwezi wa 6, mkurugenzi alishaandika barua kuiandikia hazina kwamba tutakuwa na fedha ambayo itabaki kwenye halmashauri, na fedha hiyo kabla wala hawajajibu ilishahamishwa kwenda kuhifadhi kule milioni 736,828,902 ambayo ilionekana kama bakaa. Bakaa ni fedha ambayo inapita muda, lakini walipokuwa wanahamisha hawa kupeleka huku na wakiwa wameandikia kuiomba wabaki na ile milioni 736 ibaki huku, basi watu wa fedha wakaongeza milioni 150 wakaziweka huko. Kwa hiyo zikawa milioni 886 badala hizi ambazo wameandikia barua rasmi kule hazina, ili baadaye waje waziombe hizo 786, lakini hapa wakahamisha milioni 886,828, mpaka wameongeza milioni 150. Kwa nini? Wahasibu wenyewe mnajua. Kama mlieleza kwamba tunataka 736 hizi ndio ambazo hazitatumika, na wala wanajipanga wawape kibali cha hizo 736, na ndizo hizo hizo mtakuja kuziomba mrudishiwe 736, lakini nyinyi mkaongeza 150 nyingine na kufanya 886. Waheshimiwa madiwani, mjue hiyo. Baada ya Julai, kwa kuwa mliandika barua kwamba tuna bakaa, tuna fedha imesalia, na kwa kuwa kila tarehe 30 mwezi wa 6 hazina wao wanaorudisha fedha mpaka mziombe tena, basi katika kurudisha zikaanza kuletwa kwanza fedha nyingine zaidi milioni 306,930. Zipoletwa milioni 306, sijui walishtuka nini, wakazirudisha kwanza milioni 98,111,000, zikabaki milioni 208 kwenye akaunti hiyo ambayo hata madiwani na mtu wote hawezi kujua, wanaijua tu watu wa fedha fedha tu, na wakati mwingine hata mkurugenzi pia anaweza jua, kwa sababu ndo anaandika barua na lazima mwambie kama huko kuna kitu. Nilipoleta timu uchunguzi, tuliojiana sana juu ya hili na kutaka kujua ujio milioni 208 ilikuwa ni wa nini. Walileta milioni 300 plus, lakini wakaondoa milioni 98. Sisi tunawajibika na hizi za kwetu zilizobaki hapa ndani milioni 208,818. Na fedha hizi zipoingizwa milioni 808, milioni 208, madiwani hawakuambiwa. Huku kukiwa kuna utaratibu wa kila fedha inayoingia, mweka hazina lazima mjulishe mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri lazima awajulishe madiwani. Na lakini pia mweka hazina akishapata fedha lazima mjulishe mkuu wa idara aliyeletewa fedha hizo ili ajipange kwenda kutekeleza. Hizi hajaambiwa diwani, hajaambiwa mkuu wa idara. Maana hazikuwa na maelekezo. Na huwa zinakuja bila maelekezo. Fedha zote kutoka serikali kuu zinazoletwa na mbunge lazima ziwe na maelekezo. Fedha hizi ni za ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Fedha hizi ni za kituo cha afya. Fedha hizi ni barabara ya lami. Fedha hizi ni za kilimo umwagiliaji. Hivyo ndio fedha za serikali zinavyokuja kutoka serikali kuu. Hizi zimekuja kimya kimya na zimekaa huko, mweka hazina ameziona, hajawaambia madiwani wala hajamwambia mkuu wa idara anayepaswa kuzitumia hizi. Hayo ndio wanaendelea Butiama. Mkurugenzi wakati ule, sio ukashtuka, sio wewe. Wewe ni mpya. Mkurugenzi wakati ule alikuwa anaitwa Patricia Robi Kabaka. Ndio, sio wewe. Lakini naposema hayo sio wewe, usiye kafanya. Sio kafanya nini? Hili. Sasa tulipoleta timu hapa iliwahoji wale wa kitengo cha fedha na uhasibu, Bi Pendo Alphonse Mbuni upo? Yeye akasema hana taarifa na fedha hiyo. Na yule mkurugenzi tulipomuuliza akasema hana taarifa na fedha hiyo. Na ndio kwa sababu hajawajulisha, lakini ziko kwenye akaunti. Nani kaleta? Nani kaziomba? Hawa wahusika wa fedha wanasema hawazijui. Licha hawa wawili kutojua, mkurugenzi na huyu mkuu wa idara ya fedha Bi Upendo Alphonse, wenyewe wakaanza kuzitumia. Sasa mlizitumiaje huko hamna hazina maelezo? Mlizitumiaje mkiwa hamjawajulisha madiwani? Mlizitumiaje walikuwa idara huko hawajui? Kaanza kuzitumia milioni 151. Na hizi milioni 151 mkazipeleka kwenye maeneo ambayo yana bajeti yake kwenye halmashauri. Sasa kwa nini mlianza kutumia kwanza bila kupata maelekezo? Mbili, hamjawaambia madiwani wala wakuu wa idara wenzenu, lakini nyie mkaanza kutumia fedha kwenye maeneo yenye bajeti. Na naamini kabisa hata wakuu wa vitengo hivyo hawana taarifa. Mkalipa shughuli za TASAF milioni 7, mkalipa shughuli za sensa milioni 35, mkalipa shughuli za AMREF milioni 18, shughuli za kupanga, kupima na kumilikisha ardhi milioni 75, marejesho ya mishahara milioni 4. Sasa marejesho ya mishahara tena, ununuzi wa vifaa vya ujenzi katika nyumba ya mkurugenzi milioni 12. Maeneo yote haya yana fedha yake. Mtu wa TASAF ana fedha zake na ziko kwenye budget. Sensa, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya taifa ya sensa, tulileta fedha kabisa kwenye kila halmashauri na maelekezo ya matumizi hayo. Nyie mmechukua hela mmetumia, au za sensa mjazitumia mmepeleka mahali, au mmetumia zile afu mkachukua hii kama nembo ya kubebea. Sasa baada ya timu kuja ilikuta sasa milioni 57 hazijatumika, na kwa hiyo bado hazijatumika, ziko huko kwa sababu tume ilikuja isema no, situmie. Sasa hili linahitaji tujue fedha hizi matumizi yake yakoje. Na kwa hiyo kamanda wa TAKUKURU mkoa, jana nikupa kazi Bunda, nakupa kazi na Butiama. Fuatilia kwa kina. Hata mkurugenzi ambaye hayupo akionekana ameguswa, utamfuata kokote aliko. Fuata taratibu, chukua hatua. Nataka tuone watu wapelekwa mahakamani kwa kuhujumu utaratibu, kumhujumu kwanza rais ambaye analeta fedha na jitihada zake, kuhujumu halmashauri yetu ambayo itapaswa kunufaika, lakini kuhujumu wananchi waliokosa miradi. Fuatilia hizi na wala usichukue muda mrefu. Narudia tena kama jana, usichukue muda mrefu kukamilisha hili.
Tutakamilisha kwa uharaka.
Ndio,